Magunga, moja ya malengo yao kama ACA ni kujenga mahusiano baina ya vilabu, na hayo mahusiano ni pamoja na kuuziana wachezaji, kufanya biashara.
Baina ya vilabu. Of course. Wachezaji kufanya biashara.
Lakini najiuliza kitu kimoja, hivyo vilabu vilikuja kufanya biashara na Yanga, walileta ofa nyakati tofauti tofauti, lakini Yanga wakasema tuuzi wachezaji, sio? Unakubaliana na hii kauli kwamba utaratibu ukifuatwa, kwani utaratibu ili uweze kumpata mchezaji, utaratibu upi unapaswa kufuatwa ili tuone kipindi kile pengine utaratibu haukufuatwa, na baada ya kauli hiyo ya mwenyekiti wa ACA pengine utaratibu unaweza ukafuatwa na tukaona kina Mzize wakiondoka Young Africans?
Watu wanaweza wakafuata utaratibu and then inategemeana pia Young Africans labda na wenyewe walikuwa na uhitaji na wachezaji. Kwa hiyo issue ya kufuata utaratibu wa kufanya biashara ama kuwanunua wachezaji haihalalishi ama haimaanishi kwamba Young Africans na wenyewe walikuwa na uhitaji wa wachezaji. Kwa hiyo inawezekana walipeleka fedha wakawahitaji hao wachezaji, lakini mwisho wa siku Young Africans wakaambia anahitaji kuwatumia wachezaji kwa kipindi hicho. Kwa hiyo inawezekana pia katika nyakati hizi fedha inaweza ikawa imekuja zaidi ya ile ambayo ilikuja mwanzo, na msukumo ukawa umetoka kwa wachezaji wenyewe, kwa maana watu wanaowasimamia, lakini vile vile club kama club wanaweza kaangalia, okay, hii fedha inayokuja tunaweza tukauza wachezaji tukatengeneza faida nyingine, kwa maana kwamba tutapata pesa and then tutaenda sokoni kuangalia ni aina gani wachezaji ambao tutawapata, kwa sababu Stephane Aziz Ki na Clement Mzize si wachezaji wa kwanza kuchezea Young Africans na kuondoka. Inawezekana wakaondoka na Young Africans, cha msingi ambacho watakuwa wanakifikiria sasa hivi ni uongozi wao kuconnect na scout tofauti tofauti kuangalia, okay, tuliwapata vipi wakina Stephane Aziz Ki. Clement Mzize of course wanajua walimpata vipi kwa sababu alikuwa kwenye timu za vijana. Kwa hiyo ni nadra sana kupata wachezaji wanaotoka timu za vijana and then wanakuja tu kuexplode kama Clement Mzize. Like, maybe labda kama amewaandaa wachezaji, lakini kwa mpira wetu jinsi ulivyo ni ngumu kupata wachezaji wa aina hiyo. Kwa hiyo kwa Mzize unaweza kusema ni case tofauti kabisa. Kwa hiyo inawezekana wakaenda sokoni wakaangalia profile za wachezaji wanaowahitaji, wanaweza wasije kuvaa viatu vya hao wanaondoka, ama kama ambavyo inasemekana watauzwa mwisho wa msimu, lakini wakaja wakaleta kitu cha tofauti kabisa. Kwa hiyo Juma, issue ya kufuata taratibu haimaanishi wewe ukifuata taratibu watu wakupe hiyo bidhaa, inategemeana na uhitaji sokoni na uhitaji ndani ya taasisi husika.
Hans, unaona kuna biashara hapa ya wachezaji?
Biashara. Biashara inaweza ikawepo lakini Juma, wewe umewahi kuzungumza na Harris, moja kati ya viongozi wenye mdomo ambao una ushawishi, una uwezo wa kumtoa nyoka pangoni ni yule jamaa.
Ndio. Ndio.
Nadhani hichi ninachozungumza wewe mwenyewe unaweza ukathibitisha.
Ndio.
Ukikaa meza moja na Harris, kama ana jambo lake, utaingia kingi.
Anapangilia hoja.
Yani ni must utaingia. Ni kwa sababu ana huo uwezo wa kushawishi. Sasa hivi Yanga wanazungumza hivyo kwa sababu wapo kwenye position nzuri. Mzize bado ana mkataba, lakini Stephane Aziz Ki bado ana mkataba wa mwaka mmoja na nusu. You see. Kwa hiyo wapo kwenye position ya kuzungumza chochote, kwa sababu kama ofa itakuja mezani itabidi watu watoe pesa. Ni tofauti na ilivyokuwa kwenye sama, kwa maana ya Stephane Aziz Ki alikuwa out of contract. Kwa hiyo kama watu wangekuja na ofa basi angeondoka bure. Ina maana ambaye angefaidika zaidi ni mchezaji, kwa maana ya sign on fee, angeingiza pesa nyingi sana. Lakini bado Yanga walitumia ushawishi wao mkubwa kumbakisha mchezaji ambaye amemaliza mkataba na akiwa anahitajika na hizo timu kubwa. Sijui kama mnaelewa ugumu uliokuwepo pale.
Yes. Yes, ndio.
Ndio maana nikizungumzia issue ya mdomo wa Harris namaanisha hichi kitu. Yaani Wydad wamekuja, Mamelodi wamekuja, Orlando Pirates wamekuja, timu kubwa, alafu
Tena timu kubwa.
Kaizer pia.
wewe ni free agent unajua. Na bado Yanga wamekushawishi umebaki. Sijui kama unanielewa. Unaweza ukaona ugumu uliokuwepo. Kwa hiyo Yanga waliweza kumkeep Azizi akiwa nje ya mkataba. Sasa hivi wana uwezo wa kuzungumza lolote kwamba mchezaji hauzwi, mchezaji anauzwa kwa pesa hii tunayoitaka sisi. Kwa hiyo kama wewe unamhitaji, unatakiwa kumatch kile ambacho tunakitaka sisi, kwa sababu mchezaji sana mkataba. Lakini kwa Clement Mzize, kwa faida ya taifa la Tanzania, nadhani ingekuwa ni wakati sahihi wa yeye kusogea mbele, kwa sababu Botola League ni ligi bora, ni miongoni mwa ligi bora Barani Afrika na duniani, sio Afrika tu, na duniani, kwa sababu ligi yao iko very competitive ukifananisha na ya kwetu. Ukiangalia labda pale juu utamkuta RS Berkane, utamkuta FAR Rabat, kuna Raja, kuna Wydad Casablanca, kuna FUS Rabat, wanafanya vizuri sana. Zipo timu sijui wanaitwaje ya Berkane nimemtaja ambaye anaongoza.
Berkane.
Yaani ukitaja zile timu 10 za juu zote ni nondo kweli kweli. Kwa hiyo kwa mtu kama Clement Mzize akifanikiwa kutoka Tanzania akaenda kwenye ligi ya Morocco, ina maana amepiga hatua kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Kuna baadhi ya vitu kule atakwenda kuongezewa, atakwenda pia kukutana na mechi zenye ushindani zaidi. Ina maana kwa progress yake yeye mwenyewe atakuwa amepiga hatua. Lakini ukiwa Botola ni rahisi pia kupata connection ya kwenda Europe kuliko Tanzania. Umeona Kwa sababu tukizungumzia Morocco sasa hivi ndo kitovu cha mpira barani Afrika.
Kwa maana mipaka.
Afrika kabisa.
Lakini Morocco tunazungumza ni masaa machache kutoka Morocco uko Spain, kutoka Morocco uko Portugal. Umeona Morocco wamepakana na yale mataifa yenyewe ya soka kweli kweli.
Yes. Nimeenda Morocco, ukiwa Morocco unaona taa za Spain. Yes, usiku.
Lakini umeona lakini pia tunazungumza Morocco ni taifa ambalo sasa hivi lina host michuano mingi sana, na pia wanakwenda kuhost World Cup tunajua.
Yeah.
Kwa hiyo mawakala wengi sana sasa hivi wanamwagika kwenye ligi ya Morocco. Na sasa hivi kuna washatengeneza hiyo trust. Yani Malaga wanaweza wakatoka huko wakamsajili mchezaji moja kwa moja kutoka Morocco. Espanyol wanaweza wakamsajili mchezaji moja kwa moja kutoka Morocco. Vilabu vya Ufaransa pia wanafanya hivyo. Hiyo trust iko pale. Kwa hiyo kwa mtu kama Clement Mzize ambaye ana miaka 20 anaweza akasema okay, ngoja niende Morocco nipambane. Labda miaka miwili ijayo nitakuwa na miaka 22. Naweza nikaswitch kwa sababu umri unakuwa unaruhusu, naweza nikaswitch nikaenda Europe. Kwa hiyo kwa manufaa ya taifa, lakini pia ukuaji wa Clement Mzize, kama Yanga wanapata ofa nzuri wanaweza wakaipokea. Nadhani itakuwa ni business nzuri zaidi. Kwa Stephane Aziz Ki sijajua, kwa sababu Yanga nao wanahitaji kushindana zaidi. Kama kweli wanahitaji kumuuza, basi itabidi wamuuze mwishoni mwa msimu huu, kwa sababu ukimuuza unapata pesa, lakini ukisubiri tena ule msimu unaoanza na wenyewe uishe, unarudi kwenye ile situation uliyokuwa nayo mwanzo kwamba mchezaji yuko nje ya mkataba, inabidi tena utumie ushawishi wa pili.
Mwanzo.
Na Stefani sasa hivi ndo mchezaji anayelipwa mshahara mkubwa kwenye nchi yetu.
Kwa uliko wachezaji wote
Stefani, wachezaji wote hakuna anayemfuata. Mchezaji wa pili ni Chama anayelipwa pesa nyingi sasa hivi.
kiasi gani wanalipwa?
Sasa ni siri hiyo.
Hizo ni siri eh? Okay.
Umeona
Unataka watu washikiwe mapanga wewe.
Lakini ni figa tu ya kawaida
Lakini
Asi ndo mpira wa nchi yetu.
wala hamna shika.
Kuna mambo mengi
Sasa kama Ansa ameshajua kwamba yule ndo analipwa kulikoni wote, ni unasema tu.
Ndo nakwambia ndo mpira wa nchi yetu. Wewe jua ndo mpira wa nchi yetu.
watu huwa wanaepuka hapo.
wanaepuka vitu vingi sana.
Kwa hiyo na ndio maana hawataki kuweka wazi.
Unajua ni media na nini.
Sio kwamba hawapendi, kwa sababu kuna vitu wanaviepuka.
Lakini mwandishi si ameshachimbua, amepata, amejua.
Kwa mfano nikupe mfano mdogo.
Au
Chama akiwa Simba alikuwa mara mwisho analipwa milioni 27 kwa mwezi.
Mara ya mwisho akiwa Simba.
Dola 11,000.
Okay.
Sasa dola 11,000 kwa picha ya kawaida unafikiri Yanga walipanda kiasi gani kumchukua?
Yaani Chama alivyokwenda kutoka Simba kwenda Yanga kwa kiwango chake kile kile,
Mara mwisho.
Pesa imepanda.
Mara ya mwisho
mzigo ulipanda.
Sasa angeondoka mzigo ujiongezeka, si bora ubaki hapo hapo.
of course. Sasa unaondoka yani shehe
Kwani Yanga walimnunua Chama?
wamempata, lakini alikuwa na ofa sehemu nyingine pia.
Wanaweza waka agree.
Kwa lazima upande ndio.
Lakini alikuwa free.
Yeah.
Mkataba ulikuwa umeisha, sio?
Lakini lazima umshawishi ndio.
Maana hapo kuna swala la kumnunua ambalo halikuwepo kwa Yanga, alafu kuna swala la kumlipa mshahara.
Mshahara sasa.
Mshahara sasa ndo ambacho kinazungumzwa
Na tena
Ndio
hapo.
hapo
nasema mchezaji ambaye yuko kwenye contract, sio? Upatikanaji wake sio ni mgumu.
ni mgumu.
Unamshawishi kwenye mambo mengi. Kuanzia aondoke, aachane na contract yake, aje alafu uweze kupima anachokipata kule. Huyu ni free, sio?
Ni free lakini ana mahitaji mengine na kuna klabu zinamtaka.
Ni free. Lakini akiwa free sawa.
Wenye uhitaji ni nani? Wenye uhitaji ndo wana shida. Ingekuwa ni Chama ndo anahitaji kwenda Young Africans, naamini
Wenye uhitaji. Nani anamwambia kwani Yanga Chama alikuwa hahitaji kwani?
nasema
Kwani aliwaambia mnisajili? Si walimfuata?
yani wao ndo walikuwa wana uhitaji.
Si wao ndo walimfuata.
Na mwisho wa siku Juma, hapo ni issue ya negotiators. Yani watu wakikaa tunasema ni madalali au watu wanaokusimamia.
Watu wanavyokaa chini, inawezekana umemaliza mkataba kutoka Simba na inawezekana wakawa hawana mpango wa kuongeza huo mkataba. Wewe unaweza kutengeneza tu statements za kuonekana huku bado unahitajika na hao wana uhitaji na wewe.
Yeah.
Kwa value inazidi kuongezeka.
Na pesa inalipwa. So last time unakumbuka
Yes.
Kama ilikuwa 27 manake huko imefika 30.
msimu ni kama
Sasa hilo unasema wewe.
Ndio nasema
sasa hivi Yanga
Wanaweza kuongeza 500,000 labda.
ni kama sasa hivi Yanga wamepiku sasa hivi. So msimu uliopita Simba ndo alikuwa analipa pesa nyingi zaidi kwa Miquissone.
Pesa nyingi.
Miquissone alikuwa zaidi ya milioni 52 kwa mwezi anapata.
Kwa Simba msimu uliopita.
Ya, kwa mwezi.
Okay.
Na mkataba wa Miquissone ulikuwa na bonus nyingi. Akifunga goli anapata pesa, lakini pia akiassist anapata pesa.
Akiassist.
Yaani ukiachana na mshahara wa kawaida hiyo milioni 52, na alikuwa analipwa kwa dola.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda dola inapanda, unakuta inazidi pale, na kuna muda dola inashuka. Lakini tuna wachezaji wetu wa kibongo ambao wanalipwa kwa pesa ya Kitanzania, sio dola. Sijui kama unanielewa.
Mimi nakupata, lakini hoja yangu bado iko pale pale kwamba Aziz ndo analipwa fedha nyingi, Chama anakuwa ni mchezaji wa pili.
Yeah. Wapi? Yeah.
Manake Yanga walikubaliana na Chama kumlipa fedha nyingi.
Nyingi ya.
Kwa sababu nakuja free.
Hajatendea haki lakini.
Yeah.
Hajitendea haki kivipi?
Sasa haya ni mambo mengine.
Sasa huko hiyo hayo ni mambo mengine.
Hayo ni mengine.
Yeah, hayo ni mambo mengine.
Okay.
Kwa sababu kuna watu wanalipwa mshahara mdogo na wanafanya kazi kubwa.
Kwa hiyo sasa hivi Yanga watakuwa kwenye position nzuri. Wanaweza wakaangalia mwishoni mwa msimu, wakaipima performance ya Azizi, alafu wakaangalia ofa ambazo ziko mezani. Kwa mfano mtu amekuja na bilioni 2 au bilioni 3, anamtaka Stephane Aziz Ki na unajua amebakiza mkataba mwaka mmoja. Unaweza ukaangalia sokoni na mpata nani na kwa shilingi ngapi. Labda kuna mchezaji ambaye anapatikana kwa milioni 600 au 500, and then imekuja ofa bilioni 2. Kwa hiyo unaweza kusema okay, ngoja nimwachie huyu and then nikamchukue mchezaji wa milioni 600 aje afanyaje? Apige kazi na mimi nitengeneze faida ya bilioni 1.5. Ndio kitu ambacho Harris alikuwa anakizungumzia kwamba mpira ni biashara, na tunajua sisi timu zetu bado hazijaingia kwenye biashara kisawasawa. Wenzetu wanategemea merchandise, masuala ya jezi. Wenzetu wanategemea gate collection. Sisi tunajua timu zetu hazina viwanja binafsi. Wenzetu wanategemea mauzo ya wachezaji. Sisi timu zetu hazizalishi kisawasawa kuanzia chini, kwamba bwana tutazalisha wachezaji wetu 10, watano tutawauza, tutatengeneza profit ya kutosha. Sisi bado hatuko huko. Lakini pia wenzetu wanategemea pia TV rights. Sisi tunajua kwamba tuko na Azam TV ndo wanaotusaidia kwenye hiyo sekta. Lakini mataifa ya wenzetu wanauza nyumbani, wanauza bara zima, lakini wanauza pia dunia nzima. Kwa hiyo unapotaja TV rights, wenzetu wana generate kwenye makampuni tofauti tofauti. Sisi ni Azam TV tu.
Okay.
Kwa hiyo sisi ukiangalia vitega uchumi vyetu bado viko chini sana. Ukipata hiyo ofa unaweza ukakaa mezani ukaangalia uka assess performance, ukaangalia hapa tunavuna nini, unafanya biashara.
Lakini pia Hans, sorry Juma.
Sawa.
Unajua of course kitu unachokiongea ni sahihi, lakini kwa ukizingatia muktadha wa Afrika ni ngumu sana kwa upande wa TV rights, kwa maana kwamba kuiuza ligi kupitia makampuni tofauti tofauti, kwa sababu hata Europe pale kuna baadhi ya ligi zina struggle. Mfano ligi ya Ufaransa wana struggle kwenye hilo eneo, namna gani ya kupata watu wa kuichukua ligi yao na kuibroadcast moja kwa moja. Lakini vile vile naamini kwetu sisi hapa chanzo kikubwa zaidi kinaweza kuwa ni mauzo ya wachezaji, na asilimia club nyingi barani Afrika ni feeders, kwa maana feeder club, yani ni malisho kwa vilabu vikubwa. Na hata unavyoona hapo Wydad, Raja wanakuja kuleta hizo ofa ndani ya Young Africans. Kuna wakati kuna nyakati Juma unaangalia zile ofa afu unaona kabisa hii pesa ikiondoka inaweza isije tena. Kwa mtu unaweza kufanya hiyo biashara wakati huo huo ukatarget maeneo mengine. Mfano I believe Yanga hata kama akifanya biashara kuna baadhi ya wachezaji watakuwa wameshaanza kwa spotlight kuanzia sasa hivi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.